Mambo ya giza, kushinda mambo ya nguvu za giza.
Or the darkness thing, or the power of darkness, it goes the way that there are people,
Inakwenda hivyo kwamba wako watu kwa sababu ni watumishi wa adui, wameamua kuwa wachawi au wameamua kuwa satanist, wameamua kuwa waabudu shetani, wameamua kuwa mafrimason.
because they are servants of the devil, decided to be witches, or to be Satanists, or to be the Satanists, or to be the devil worshippers.
Wao ni wajumbe wa ulimwengu wa giza.
They are the agent of the darkness spirit.
Chochote katika maisha yako kwao ni jambo baya.
Everything upon your life, for them it is bad thing.
Unafaulu shule, kwao ni jambo baya.
You pass your school, for them it is bad.
Unaoa, unaolewa, kwao ni jambo baya.
You marry, for them it is a bad thing.
Unapata mtoto, kwao ni jambo baya.
It's bad for you to get a child.
Unapata ajira, kwao ni jambo baya.
You get employment, it's bad for them.
Unapata promotion, kwao ni jambo baya.
It's bad for you to get your promotions.
Unatoka kila siku na afya, mashavu yanakuwa kama dodo, wanaona unapendeza, nywele zinaendelea kurefuka.
Every day you have your proper health. You have wonderful cheeks. They think you're looking pleasing. And your hair grows.
Watu hawapendi, hawafurahi, wanatamani kuona una shida.
People don't like that. They are not rejoicing. They desire to see you having problems.
Ndio maana kwenye Zaburi ya 41 na mstari wa 5 Biblia inasema, maadui zangu wananitaja kwa mabaya, atakufa lini mtu huyu, ili kumbukumbu yake isiweko.
In Psalms 41 and verse 5, and the Bible says, my enemy mentioned me by bad things. When will he die? So as his memory can be wiped away.
Unaweza usielewe, lakini wako watu wa namna hiyo.
You might not understand, but there are such people.
Na kwenye hiyo Zaburi inaonyesha ya kwamba watu wanaowaza mabaya kwenye maisha yako sio wale hasa unaojua wewe ni adui zako.
And in the same Psalms, it shows that people were thinking bad things upon your life. It's not the one you think they're your enemies, but other people, they are the one that you eat together with them,
Watu wengine ni watu ambao unakula nao, ni watu wengine ambao wanaonekana ni wema maishani mwako, lakini kumbe kwa siri wameanza kuwa upande wa adui, wanatumika na ulimwengu wa giza kinyume na wewe.
that they seem to be good in your life. But in the secret, they are in the side of the enemy. They are used by the dark spirit against your wills.
Unaweza ukashangaa kama macho yako yangefunguka ukamwone anayekuloga.
You can just be amazed. Maybe your eyes could be open. See, the one is bewitching you.
Macho yako yangeshangaa kama macho yako yangefunguka ukamwone yule anayekuwekea sumu.
Your eyes will be amazed if they could be opened. You see the one putting poison on your food.
Macho yako yangefunguka ukamwona yule anayetaka ufukuzwe kazi, ungeshangaa sana.
If your eyes could be opened, don't want you to be chased from work. You would be so much surprised.
Nadhani tendo lenyewe lisingekushtua, ila mtu mwenyewe anayefanya ndio hapo ungeshangaa.
It could not surprise you, but the one doing that, it's where you could be surprised.
Sasa ni vizuri katika maisha tunayoishi kuweka kipengele cha kujua ya kwamba wakati mwingine si watu wote wananipenda, na kwa hiyo watu wengine wapo kati ya hawa wote naowaona wanaonyesha kunipenda, wanaweza wakawako wanaowaza mabaya kinyume na mimi, na hayo mabaya ni kwamba ni katika uvuvio wa adui.
The life that you're living, put a priority of knowing that some other time, not all people love me. The other people are also there. In all that I see they love me, there can be some who think evil against me. And these bad things, in their spirits, the word of God says, my God, He is counting
Lakini neno la Mungu linasema Mungu wangu anahesabu machungu yangu nayo yapitia, kule kutangatanga kwangu, kule kusumbuka kwangu, yeye Mungu anahesabu.
the trouble that I'm going through, all my wanderings, all my troubles. The Lord counts all that.
Kwa sababu kwenye hayo mambo yanapotokea inakuwa na uchungu, na kwa sababu hiyo unaweza ukalia pale unaposikia maneno ambaye mtu amenena, mtu yule ambaye hukutarajia anene, moyo wako unalia unaposikia au kuona hila za watu kinyume cha maisha yako, moyo wako unalia.
Because in whatever is happening, and to have bitterness, because you can even cry. When you hear words that somebody has spoken, what you don't even expect them to speak. Your heart has to cry. When you hear or you see the ways of men against your life, your heart cries.
Lakini wakati mwingine alipokuwa anazungumza hivi, ilimaanisha pia pale alipokuwa anakosea, alipokuwa anatenda dhambi, huko nako ni kutangatanga.
But some other times, when he was speaking this, it meant also when he was faulting, when he sinned, it was also a wandering.
Maana uko wakati unayajua mapenzi ya Mungu fika, unayajua kikamilifu, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya udanganyifu wa moyo, unajikuta unaondoka kwenye njia ya kweli, unaenda kwenye mambo yasiyofaa, unaondoka kwenye mambo yaletayo faida, unaenda kwenye mambo yasiyo na faida.
Because there are times you know the will of God, you know them completely, in one way or another, because of the deceit of heart, you find yourself living the true way, going to different bad things. From the profitable things, you go to the lost things.
Wewe mwenyewe unajua.
Yourself, you know that.
Naye mtunga Zaburi anasema Wewe umehesabu kama vile mtu wa benki anayefanya ambaye ni tela anavyohesabu fedha, ndivyo ambavyo umehesabu hatua zangu, kutangatanga kwangu na kilio changu, nilivyolia kwa ajili ya toba, nilivyolia kwa ajili ya mateso, nilivyolia kwa ajili ya masumbufu, nilivyolia moyo wangu ulipotambua ya kwamba ninatendewa mambo nisiyostahili na watu nisiyotarajia.
And the psalmist says, You have counted. Like the banker that is doing tailoring, the way he counts money. You have counted my steps, all my wandering, and my tears when I cried for repentance, when I cried for affliction, when I cried for all troubles, when my heart understood that I'm being done things that I am not worth and people I'm not expecting to do.
Moyo wangu umelia, lakini Mungu, chukua hayo machozi yaweke kwenye chupa.
My heart has been weeping. But God, take all those tears, put them in your bottle.
Ninapenda kukueleza mtu wa Mungu, machozi yako yapo kwenye kumbukumbu.
I want to tell you, man of God, your tears are in the remembrance.
Yanaweza yakawa ni machozi ya toba, yapo kwenye kumbukumbu.
Maybe they are repentance tears. They are in their memory.
Yanaweza yakawa ni machozi ya mateso, yanaweza kuwa ni machozi yanayotokana na mambo yanayofanyika kinyume cha maisha yako, yanawekwa kwenye kumbukumbu.
Maybe the tears of affliction or tears from things that are done against your life. They are kept in a memory.
Yale machozi uliolia wakati bosi wako alipoamini maneno ya uongo na akaanza kuzungumza mambo kwenye kikao, ukakemewa, na kwa sababu hujatenda, moyo wako ulilia.
The tears you've been crying when your boss is telling you bad things and he's speaking things in the community and being rebuked because you not do them. Your heart cried.
Wakati mambo yalipotokea, ukapoteza fedha, ukapoteza fursa, moyo wako ulilia.
When things happened and you lost money, you lost opportunity, and your heart wept.
Hayo machozi yamewekwa.
All your tears are kept.
Wakati ilipotokea mchumba wako akadanganywa, naye akadanganyika, akaacha ahadi aliyokuahidi, moyo wako ulilia.
When it happened, your fiancée's been deceived, and he was being deceived, and she left the promise, and your heart was weeping.
Wakati mme wako yule uliyempenda alipoamua kwa makusudi kutokukupenda, akaamua kwenda kwingine, moyo wako ulilia.
When your husband, the one that you loved, deciding not to love you and going somewhere else, and your heart cried.
Wakati mambo yanapotokea, ulipotambua ya kwamba mwili wako una ugonjwa usioweza kupona, umejua hakuna dawa, umejua hakuna tiba, moyo wako ulilia.
When things are happening, when you acknowledge that your body, incurable disease, you know there is no cure. You know there is no cure. Oh, your heart also wept.
Hayo machozi, neno la Mungu linasema Mungu huyachukua akayaweka kwenye chupa ili apate kuwa kumbukumbu.
That tears, the word of God said. God takes the tears and places them in a bottle so as they can be a memory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa maana wewe ni wa thamani, kwa maana wewe ni mboni ya jicho la Mungu.
Because you are very worthy. You are the apple of God's eye.
Kwa hiyo kila linalokutokea, jema ama baya, lipo kwenye kumbukumbu.
Whatever happens to you, bad or good, it is in the memory.
Hatua zako zinahesabiwa, maana wewe ni wa thamani.
Your steps are counted because you are worthy before him.
Hebu sema amina.
Shout amen.
Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu.
You are worthy before his eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hezekia alipolia baada ya kupelekewa ujumbe na nabii Isaya ya kwamba wewe utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako.
When Hezekiah cried, after giving the prophecy by Prophet Isaiah that you are going to die, put the things in your house in order.
Hezekia aligeukia upande akaanza kulia mbele za Mungu.
Hezekiah turned and he began to weep before God.
Hakuwa analia tu, alikuwa analia huku anaomba.
He was not only weeping, he was weeping while praying.
Maombi yake yalichanganyika na machozi.
His prayers, they were together with tears.
Mungu aliyachukua machozi yale akayahesabu, akayaweka kwenye chupa, na akamwambia nabii, mwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nimesikia kilio chake, lakini nimeyaona na machozi yake, nimeyaona na machozi yake.
God took his tears and he counted them and kept them in a bottle. And he told the prophet, now tell Hezekiah, I have heard his prayers, I have heard his cry, I have also seen his tears. I have seen his tears.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa unalia, kama sio kulia kwa kujisikitikia, lakini unalia kwenye kuangalia Mungu.
So, son of God, when you're crying, if not crying in pitying yourself, but you're crying looking upon God, why are you delaying to respond?
Kwa nini nachelewa kujibu? Kwa nini nachelewa kutenda?
Why are you delaying to work?
Mimi nakuamini, mimi nakutegemea.
I believe in you. I depend on you.
Unapolia mbele zake, Mungu anasikia.
When you cry before him, God hears.
Nilikuwa na mume ameniacha na watoto hawa, mimi nitawalisha nini?
I had a husband. He left me with the children. How should I feed him? How will I take them to school?
Nitawasomeshaje? Nitawapaje mavazi?
How will I give them clothing?
Nitawapaje nauli ya shule?
How will I give them fare to school?
Ukawa unalia mbele za Mungu, Mungu anayaona hayo machozi, na hayo machozi yanawekwa kwenye kumbukumbu.
And you weep before God. God sees those tears. And they are kept in a memory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuonyesha kwamba machozi ya wenye haki yanayomwagika wakati wa maombi huwa ni ya muhimu, Utaona ya kwamba pale Yeremia alikomwaga machozi akiulilia mji wa Yerusalemu, akililia nchi ya Israel, hapo hapo ndipo Bwana Yesu alimwaga damu yake, damu ya ukombozi.
That the tears of a righteous man, that they fall at time of prayer, They are very important. You can see there Jeremiah, when he tears his tears, crying upon Jerusalem, crying upon Israel. There and then, it's where our Lord Jesus, he also shed his blood, the blood of deliverance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo Golgotha ndio kwenye mlima huo huo inasemekana nabii wa Mungu Yeremia kwa jina alikuwa anapanda kulia, hata akawa anasema bora kichwa changu kingekuwa maji ili machozi yachuruzike.
There at Golgotha, then on the same mountain, it is being said, also the prophet of God, Jeremiah by name, he was there going to cry. And he was saying, my head has become water, so as tears can fall.
Kwa hiyo alilia sana kwa ajili ya Israel.
So he cried deeply because of Israel.
Lakini hapo hapo ndipo ambapo Masihi hakutoa machozi tu, bali alitoa damu, damu yake ya ukombozi, akiwa anajibu maombi ya Yeremia, akiwa anajibu maombi ya mwanadamu yeyote aliyehitaji ukombozi.
But there, it's where the Messiah, he not only gave tears, but he gave his blood too. The deliverance blood. When he had an answer, responding the prayer of Jeremiah, when he was responding the prayer of any man who needed deliverance, I want to tell you, deliverance is there
Napenda kukwambia ukombozi tayari upo dhidi ya maisha yetu, ili kwamba tutoke kwenye mauti.
upon our lives, so as we can exit from death.
Ukombozi namba moja ambao ndio wa muhimu, tumekombolewa kutoka kwenye mauti, mauti ya rohoni.
The first deliverance that is very paramount, delivered from death, that spiritual death, because the Bible says the wage of sin is death.
Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sote tulitenda dhambi, sote tukawa chini ya mamlaka ya hukumu, hukumu ya mauti ya milele, kwa sababu ya dhambi aliyotenda baba yetu Adamu, na kwa sababu ya dhambi waliotenda baba zetu, waliotenda mama zetu, waliotenda bibi na babu, kwa sababu ya dhambi tulizotenda sisi wenyewe, tulikuwa chini ya sentence of death, tulikuwa tunastahili mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
We have all sinned. We were under the authority of judgment, the power of eternity death, because of sin that Adam did, and because of sin that our fathers did, that our mothers did, that our grandpa did, because of that sin that we also did, we were under the sentence of death. We were supposed to die because the wage of sin is death.
Lakini kwa sababu ya rehema zake, because of his pardoning mercies,
But because of God's mercies, kwa ajili ya msamaha wa rehema zake, maybe it might delay.
nani ajuaye Mungu anapima moyo wako?
Who knows God is measuring your heart?
Lakini stahimili, utauona tu wema wa Mungu.
When you just bear, you shall see the goodness of God. Do not fear.
Usiogope, Mungu anakupenda.
God loves you.
Kama wengine amewapa, hataacha kukupa wewe.
Others he has given. He won't live to give you.
Kama wengine amewajali, hataacha kufanya maishani mwako.
If he cares for others, he won't live to care for you too.
Sikia maneno ya Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 31.
Listen to the word of Apostle Paul in Romans 8 and verse 31.
Anasema, ikiwa hakumzuilia mwanaye wa pekee Yesu Kristo, alimtoa mwanaye, atakosaje kutukirimia pamoja naye mambo yote tunayoyahitaji?
He said, if he not stop his beloved son, Jesus Christ, he gave his son, like giving us together all what you need.
Kama unajua Yesu alitolewa ili wewe upone, kama unajua Yesu alitolewa ili wewe uokoke, kama unajua Yesu alitolewa ili wewe usamehewe, uwe na uhakika Mungu hataacha kukupa mume.
If you know Christ was given, so as you can be healed. You know Christ was given, that you be saved. You know Christ was given, you be forgiven. Be sure God will not stop to give you a husband.
Kama ameamua kabisa kumtoa Yesu, atakosaje kukupa mume?
If he has decided to give his son, how can he fail to give you a husband?
Atakosaje kukupa mke?
Fail to give you a wife?
Atakosaje kukupa uzao?
Fail to give you a child?
Atakosaje kukupa mali?
Fail to give you wealth?
Ni udanganyifu tu wa mwili, ni udanganyifu tu wa mapepo, ni udanganyifu tu wa watendakazi wa Ibilisi.
It's the deceit of the body, the deceit of demons, deceit of the agents of the demon.
Lakini wewe simama na utauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
But just stand. You shall see the goodness of God in the land of the living.
Hebu sema amen.
Shout amen.
Hebu sema tena amina.
Shout amen.
Sema tena amina.
Shout amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ina raha kama nini? Ina raha kama nini?
It is joyous like what?
Kunapokuwa na jambo unajua kabisa limekuja kwako kwa sababu limwamini Mungu, limekuja kwako kwa sababu uliomba, limekuja kwako kwa sababu ulimtafuta Mungu.
When you have something and you know it came your way because you believed in God. It came your way because you prayed. Yes, it came your way because you sought God.
Hata kama unaweza usiunganishe na maombi, lakini unaelewa limekujia katika njia za haki, halikuwa kwenye njia za uongo uongo, haikuwa katika mambo ya dhambi.
Even if it's not together with prayers, but you know it came to you in the righteous ways, not in funny, funny ways, not only in sin ways.
Hilo jambo lina raha kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu.
The thing is joyous because you're a son of God.
Unafurahi kusema Bwana asifiwe kwa sababu unajua ni Bwana.
You rejoice and say, praise Jesus, because you know it's the Lord.
Kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa.
If it's not the Lord, Israel should speak Now, the Lord has done to me.
kwa maana Bwana amenitendea. Unasema haleluya.
You say hallelujah.
Hiyo ni raha, mwana wa Mungu.
That is the joy in your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kama we mwenyewe unaelewa, ndiyo nina hiki kitu kizuri, lakini nafahamu njia niliyoipitia sio njia sahihi.
But if you understand, I have this beautiful thing, but I know the way that I went through is not the right way.
Hivi utakuwa na raha hivi ukielewa kwamba sasa una mabilioni, lakini unaelewa umetoa dhabihu mtoto wako, umetoa dhabihu mke wako, umetoa dhabihu mume wako, utaona raha gani?
Will you really have the happiness? You understand? Now we have billions of money, but you know, you gave your child a sacrifice. You gave your wife as a sacrifice. You gave your husband as a sacrifice. Which joys will you get?
Unapokula nyama ni kama unamla mke wako.
When you eat flesh, it's like you're eating your husband.
Unapokula nyama ni kama unamla mtoto wako.
You're eating meat. It's like you're eating your child.
Unapoendesha gari ni kama unamwendesha yeye.
When you drive your car, it's like you're driving your child.
Raha yoyote itageuka kuwa uchungu.
Any happiness, it will become bitterness.
Mtu wa Mungu, usijaribu kutafuta msaada kutoka kwa giza.
Don't try that. To seek for help from darkness.
Hakuna jema litokalo kwa Ibilisi.
There is nothing good that comes from there.
Simama umuone Mungu.
Just stand and see God.
Kama itamaanisha mpaka unalala mauti, huna hizo mali ambazo wengine wanazo, bora, kwa maana Biblia imesema ni lazima ataniokoa nione wema wake katika nchi ya walio hai.
If it will mean until you die, you don't have the way that other people have, it is better. Because the Bible says, you must save us so they can see the goodness in the living.
Nchi ya walio hai sio dunia tu.
The land of the living is not only on earth, it's heavens where there is life that cannot go off.
Nchi ya walio hai hasa ni mbingu, kuliko na nuru isiyoisha, kuliko na uzima kusikokuwa na mauti, kuliko na uzima bila magonjwa.
There is life, the eternity life, where there is life without disease.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata kama itakuwa kwamba nimeshindwa, lakini kule nisikose.
Even if that I have failed, but I should not miss heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Walisema Shadrach, Meshach na Abednego, walisema hatutaanguka kumsujudia huyu sanamu wako, kwa maana utaka ujue toka mwanzo hatujawahi kuisujudia miungu yako.
Meshach and Abednego said, we shall not fall and worship your God. I want you to know, we have never worshipped this idol.
Umetuweka kwenye utawala ndio, lakini uelewe mfalme, wewe uishi milele.
You came out in the rain, yes. Understand, King, you live forever.
Tunakutambua ni mfalme wetu, uishi milele, lakini habari ya Mungu wako sisi hatuko tayari kumwabudu.
We know you are our king. You live forever. But about your God, we shall not bow.
Walikataa.
They will not bow.
Unajua nini kinatokea hata katika dunia ya sasa?
You know what happened? Even in the world now, there's an idol raised that if you don't worship him, you go through a fire.
Yuko sanamu aliyeinuliwa, na kwamba usipomwabudu unapitishwa kwenye moto wa kukosa pesa, unapitishwa kwenye moto wa kukataliwa, unapitishwa kwenye moto wa kuteseka, unapitishwa kwenye moto wa kudharauliwa, unapitishwa kwenye moto wa mambo mbalimbali.
You go through the fire of rejection, the fire of affliction, the fire of being despised, the fire of different things.
Usiposujudia sanamu ya dhambi, usiposujudia ukautumikia mfumo ulioandaliwa na Ibilisi, kuna mambo yatatokea tu.
If you won't bow that sin, if you won't bow the idol, the system prepared, things will happen to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wengine hata mkiwa kwenye mfumo wa utawala, unaweza ukawa unafaa kuliko yule, lakini yule kwa nini anachukuliwa?
Others, when you're in that system of the reign, you can be follow the same thing. Why is the one being taken and they leave you?
Unaachwa wewe? Ni kwa sababu, lakini wewe endelea kuwa mwaminifu.
It's because keep on being faithful.
Iko siku itajibu, Bwana atatenda, kwa maana wewe utaonekana.
One day it's going to answer. God is going to do it. You'll be seen.
Yale yanayowashinda wewe unayaweza, yale yanayowashinda wewe unayaweza.
What they defeat them, you'll be able to do them. What they cannot do, you will be able to do them.
Itakapotokea kuna mambo wasiyoyaweza, jina lako litaonekana.
When it happens, there are things they cannot do. Your name will be seen. Do not fear.
Usiogope, wakati unakuja na huo wakati ni sasa, ya kwamba yako mambo yataonekana, yale yasiyowashinda, yale yanayowashinda, hata kama ni kwa uchawi bado yanang'ang'ana, hata kama ni kwa namna gani bado yanang'ang'ana.
Your time is coming, and your time is now. That there are things they shall be seen that will be enabled to them. They cannot do them. Even if it's by witchcraft, they are still there. It's by any means, they are still there.
Watakuita wewe, mwite yule ambaye ndani mwake kuna roho wa miungu, ambaye ndani mwake kuna nuru na ufahamu.
They will call your name. Call him. In him there is Spirit of God. The light of God.
Ndio wewe mtu wa Mungu, unayoyajua yasiyokuwa chuoni, una mambo unayoyajua yasiyotokana na uzoefu, una mambo unayoyajua ambayo hayapatikani kwa wanazuoni.
It is you, Son of God. You know what? The thing that you know, not from experience. The things that you know, they are not from the psychologist.
Wewe una roho wa miungu na majibu ya matatizo wewe unayo.
You have the Spirit of God. The answer to trouble, you have them.
Huna sababu ya kuogopa.
Not to be feared.
Mtunga Zaburi amesema, sitaogopa, wanadamu watanifanya nini?
The Psalm says, I shall not fear. What will man do to me?
Hata kama anajua.
Even if I know.
Zaburi hiyo hiyo tuliyosoma kwenye mstari wa kwanza walitaka kummeza, kwenye mstari wa pili walitaka kummeza.
The psalm that we read in verse 1, they wanted to swallow him. In verse 2, they wanted to swallow him.
Anajua wanaweza kufanya nini.
He knows what he's able to do.
Wanadamu wanaweza kukumeza, lakini yeye alisema siogopi, maana mwanadamu atanifanya nini?
Men can swallow you. But he said, I don't fear. Man can do it to me.
Hebu huo uwe ndio msemo wako, usiogope, mwanadamu hata kufanya kitu.
Be that to be your saying. Do not fear. Man can do you Nothing.
Maisha yako yamefichwa, iwe ni kwa uchawi, mwanadamu hatakufanya kitu.
Your life is hidden. Maybe in witchcraft. What can he do to you?
Iwe ni kwa hila za chini chini kama nyoka, mwanadamu hatakufanya kitu.
It's by snaring down there. What can man do to you?
Kumbuka kilichotokea kwa Daniel.
Remember what happened to Daniel.
Waliweka hila zote zikashindikana kwa sababu alikuwa mwaminifu.
They kept on their ways. They were all impossible because he was faithful.
Wakasema, oh,
They said, okay,
tumwende kwa hila kuhusu Mungu wake, tukataza asiwe na sali.
let's go in the bad ways. It's against his God that he should not pray.
Daniel akasema hamnijui.
Then say, you don't know about my news.
Kafungwa kabisa madirisha.
He opened his back window.
Huwa anaomba taratibu, akaanza kuomba kwa sauti.
He used to pray in a whispering way. That day he prayed with a voice.
Ndipo akasema, yule mtu unayempenda sana.
That's where they said, the one that you love so much, you know everything, it comes from jealousy.
Unajua kila kitu kinatokana na wivu tu. Watu huona wivu kwa sababu wanadhani mambo mazuri hayakuhusu.
People, they tend to see jealousy because they think good things are not for you.
Mazuri yaende kwao tu, lakini wewe hapana.
Good things only to them. But for you, no.
Hicho ukiona, mshukuru Mungu, inaonekana unaonekana.
When you see that, just thank God. It's because you've been seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo Daniel akaendelea kuomba.
So Daniel, he kept on praying.
Kwa hiyo mashtaka akafika kwa mfalme.
And they went to the king, and he threw him in the den of lions.
Mfalme akamrusha kwenye tanuru ya simba. Nini kilitokea?
What happened?
Simba hawakuweza kumla Daniel,
The lions were unable to eat Daniel
kwa maana hawawezi.
because they were not able to.
Kwa hiyo usiogope.
Do not fear.
Hizo zilikuwa ni hila.
They were just snares.
Najua kabisa wale kwa kuwa walikuwa ni Wakalidayo.
I know they were Chaldeans.
Unajua Wakalidayo ndio waanzilishi wa haya mambo ya majini.
You know the Chaldeans, they are the beginning of these demon things.
Kwa hiyo walikuwa wameshaloga kwa majini, wametuma falaki, wamesoma albadiri, wamefanya kila aina ya uchawi, lakini yote imegonga mwamba.
They had already bewitched. They have already sent the evil word. They have read all the wicked ways. They have done all kind of witchcraft, but they all failed.
Wakaamua kwenda kwa hila za kawaida.
They went to another normal snares.
Unapoona watu wanafanya mambo kama hayo, usiogope.
When people are doing such things, do not fear.
Mtunga Zaburi anasema mwanadamu atanitenda nini?
The psalmist is saying, what can man do to me?
Najua natamani nimezwe, najua natamani nisionekane, najua natamani nisiweko, najua natamani niachike kwa mume wangu, anatamani mke wangu aharibike, anatamani wanangu waharibike, anatamani nifukuzwe kazi, lakini mimi maisha yangu namwangalia yeye, namwangalia Mungu.
They desire to swallow me. They desire for me not to be there. They desire for me not to be here. They desire me to be divorced. That my wife to be destroyed. That my child to be destroyed. That to be chased from work. But my life is in him. I look upon God.
Mungu ndiye nayemtumaini.
God is the one I depend upon.
Mwanadamu atanitenda nini?
What can man do to me?
Namtumaini Mungu.
I depend on God.
Mwanadamu atanitenda nini?
What can man do me?
Uovu haujawahi kushinda giza.
Weakness has never overcome.
Uovu haujawahi kushinda wema. Giza halijawahi kushinda nuru.
It has never comprehended the light.
Mwanadamu atanitenda nini?
Now, what can man do to me?
Wale Shadrach, Meshach na Abednego walisema hatujawahi kumsujudia Mungu wako, hatutamsujudia Mungu wako, na Mungu wetu atatuokoa na huo moto.
Meshach and Abednego. They say, we have never bowed before your God. We shall not do it now. And our God, He will save us from that fire.
Lakini kama hatatuokoa, bado hatuanguki kumsujudia Mungu.
Even if he won't save us, we will still not bow down to your idol.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Siendi hizo njia za uovu, nataka niende kwenye njia ya kweli.
I want to go to the wicked ways. I want to go to the light way.
Hata kama najua lazima nitaolewa, lakini hata nisipoolewa mimi nimeamua.
I know I'll get married. Even if I won't get married, I have decided.
Unajua shetani akijua kwamba moyo wako uko determined,
You know, when the devil knows that your heart is determined,
haoni mashaka mashaka kwamba huu mwaka mambo yasipokuwa ninaenda tu kwa Athumani,
you don't have worries and doubts. If things don't happen this year, I'll go to man.
basi shetani ataendelea kushikilia.
The devil will keep on holding you there.
Lakini akijua hata mwaka ukiisha Athumani hapati kitu, hata mwaka ujao bado Athumani hapati kitu, shetani anasema hapa tuachilie tu, kwa sababu the devil is not a long ranger.
Even if one year goes off, Athmani will not get anything. Even another year comes, he won't get anything. It is, let's leave this because shetani hawezi kuona na shabaha mbali.
Yeye mambo yake ni ya muda mfupi.
His things are temporarily.
Ndio maana ukiona shetani mambo yake ni haraka haraka,
His things are very, very quick.
lakini ukistahimili tu kidogo
Hastening. When you just prepare,
inashindikana.
you overcome.
Shetani mambo yake hayawezi kwenda.
His thing cannot go.
It's only God whose character is long suffering.
Ni Mungu peke yake ambaye tabia yake ni ya muda mrefu.
The devil is never long suffering.
Shetani hana uvumilivu.
He is short-sighted.
Yaani yeye hana uvumilivu, anaona mpaka hapa tu, haoni mbali.
He thinks in short range.
Mambo yake yeye ni ya muda tu.
Yes. Anataka umuitikie kwa haraka haraka.
You want you to respond in a hastening way.
Usipomwitikia tu, na wewe kujua, hata kama hujui mambo mengi, kujua huyu ni shetani, anza kuona tu moyo wako unavyokuambia haraka, sasa hivi fanya, fanya sasa, haraka haraka, utachelewa.
If you want to respond, maybe you don't know so many things, that this is the devil. See how your heart is saying, do it now.
Jua moja kwa moja hapa,
Just do it. Just know this is trouble.
huyu sio shetani kweli.
This is the devil.
Ukitulia tu kidogo, tayari anaonekana.
If you just be still, you see he will be revealed.
Nimekusaidia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe usiwe unataka mambo ya haraka haraka,
Don't want these hastening things.
kwa sababu haraka haraka hiyo itakufanya ule hata sumu.
It can make you even eat poison.
Kwa sababu aliyekuwekea sumu
The one who kept poison in your food,
anataka ukichukua hicho kikombe haraka ili asije mtu mwingine.
he wants you to take the cup very quickly so not somebody else can come and take it.
Atakuja mtu mwingine ukasema chukua hicho kikombe kunywa, na yeye hakutaka kumuua huyo.
Somebody say, just come and take this. You don't want to kill that one.
Sasa ukingoja tu haraka haraka unasema ukingoja tu utashangaa kitakachotokea.
If you just wait, you say, no, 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 no. If you just wait, you'll be amazed what will happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
I was determined to tell you what I've told now.
Nilikuwa nataka nikwambie nilichokwambia sasa, lakini ujumbe wangu
But my message is in verse 13.
upo kwenye ule mstari wa 13, ya kwamba maana
The Lord delivered David from death.
Bwana alimponya adui na mauti, Daudi na mauti,
He will also deliver you from death.
atakukomboa na wewe pia katika hiyo mauti.
If he saved you from your spiritual death,
Kama alikuokoa katika ile mauti ya rohoni,
will he fail to save you from this physical death?
je, atashinda kuokoa katika hii mauti ya mwili?
If he saved you from spiritual death,
Kama alikuokoa katika ile mauti ya roho,
will he fail to heal you from sickness?
atashinda kukuponya hayo magonjwa yako?
Will he fail to deliver you from your curses?
Atashinda kukukomboa katika hiyo laana ulionayo?
Surely he will do.
Hakika Mungu atatenda.
Be assured, he is always faithful to his own word, to the promises.
Kuwa tuna uhakika ya kwamba yeye atatenda, kwamba ni mwaminifu kwa neno lake mwenyewe na pia kwa ahadi.
And even the psalmist was saying, I will praise his word.
Na hata kama huyu mtunza Zaburi alikuwa anasema, mimi nitalisifu neno lake,
I will praise his word.
nitalisifu neno lake.
This means circumstances will never take me away from the promises.
Hii inamaanisha mazingira hayataka kunipeleka kunitoa katika hizi ahadi.
I will remain true to the promises of God.
Nitabakia mwaminifu kwenye ahadi za Mungu, hata yoyote ije.
Come what may, I am faithful to God's promises.
Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na ahadi zake.
I know He's faithful.
Najua yeye Mungu ni mwaminifu, atafanya alichoahidi, kama alivyofanya kwa Ibrahim.
He will do what he promised, just as Abraham did. It was 1 year, and it was now 10 years.
Ilikuwa mwaka mmoja, ikaja miaka 10 sasa hakuna mtoto, lakini bado ahadi ilidumu.
No baby. But the promise is there. You are the father of all nations.
Wewe ni baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi, kutoka kwenye uongo, kutoka katika kushindwa, hakuna watoto.
A father of all nations. From a lie, from failure. There is no children. Now how shall I be a father of nations?
Nitakuwaje baba wa mataifa?
Inasmuch as even one child I don't have.
Na ikionekana kwamba hata yule mwana mmoja mimi sina.
It was now 15.
Ilikuwa ni miaka 15.
And Abraham said, God, you are a liar to me.
Na Ibrahim akasema, Mungu, wewe umekuwa mwongo kwangu.
You tell me you are my child and you are my reward.
Umesema kwamba wewe ni kinga yangu na kwamba wewe ni mwamba wangu, wewe ni utajiri wangu.
You are my inheritance. But what is this?
Hiki ni kitu gani?
My wealth have no someone to inherit.
Mimi mali zangu hazina mtu wa kuzirithi,
Will it be inherited by this man whom I bought by money?
zitarithiwa na hawa. Nitarithiwa watu hawa watumwa ambao nimewanunua.
I did not produce from my own loins.
Mimi sijatoa mtoto katika kiuno changu mwenyewe, lakini bado unaniambia mimi ni baba wa mataifa.
But you tell me, I'm a father of nations. God, are you a liar?
Mungu, wewe ni mwongo kwani?
God showed him,
Mungu akamuonyesha
I'm not a liar.
kwamba mimi si mwongo.
Just see, as the stars are as many,
Kama zilivyo nyota angani nyingi
to the point that you cannot count them, so your sons will be.
ambapo huwezi kuzihesabu, ndivyo na watoto wako watakavyokuwa.
But even so,
Lakini pia hata baada ya hilo Bado hakuna mwana.
no son. Another year, another year, another year.
Mwaka mwingine, mwaka mwingine na mwaka mwingine.
Jamani, njia aliyopita Ibrahimu ndio njia ya watu wa Mungu.
The path of Abraham, it is the path of the people of God.
Unajua yale mambo ambayo wengine wanayaona kirahisi,
That the thing other people, they see them easily,
halafu kaona kwako hayaji kirahisi.
and for you, then they don't come easy.
Hii ndio sababu ya imani.
It's the reason of faith, reason of prayer,
Hii ndio sababu ya maombi. Hii ndio sababu ya kulia mbele za Bwana kwa maombi.
reason of crying before God in prayer, reason of fasting and praying,
Hii ndio sababu ya kufunga na kuomba. Hii ndio sababu ya kutoa dhabihu mbele za Bwana.
reason of giving sacrifice before God.
Kwa sababu yako mambo yanakuwa magumu, yanaonekana kwa wengine mepesi, lakini kwangu mimi yamefungamana na ufalme.
And things are becoming difficult. To others, they come easily. But to me, they are together with the kingdom.
Nikizaa mtoto ni mtoto wa ufalme, maana kupitia yeye basi ahadi ya kuwa baba wa mataifa mengi itatimia.
When I bear a child, he's the child of the kingdom. Because through him, the promise of becoming the father of many shall be fulfilled.
Kwa hiyo shetani anashikilia, shetani anashadidia hapo.
The devil is holding on to there. The devil is holding there.
Sara akafika hatua akakata tamaa, lakini wewe usikate tamaa.
Sarah reached a moment and she gave up. But for you, don't give up.
Mwaka wa 25, kwa maana Mungu hatakuwa mwongo.
The 25th year, that God not to be alive.
Mwaka wa 25, pale ambapo mwanadamu amechoka, pale ambapo mwanadamu na uwanadamu wake hauwezi kuzalisha kilichosemwa, ili iwe ni Mungu mwenyewe.
25th year, when man was really tired, when humanity and man, it cannot bear what was said, that to be God himself,
Inajulikana Sara hawezi kuzaa, kwa asili alikuwa ni barren, lakini hasa Mungu anashughulika na Ibrahimu mwenyewe.
that Sarah cannot bear children. She was a barren woman. But God was dealing with Abraham himself.
Mambo mengine sio mke wako, mambo mengine ni wewe mwenyewe.
I think it's not your wife. I think it is you yourself.
Ndio maana hata alipomwambia zaa na Hajiri, bado Mungu hakuona hilo ni sawa, bado anataka azae na Sara.
That is why that go to Hagar, my servant. He noticed that that is right. He wants Sarah to bear a child.
Lakini najua Sara sio mzazi, lakini pamoja na kutokuwa mzazi, umri umepita.
Because Sarah is not a parent. That not being a parent, the years are past.
Biblia inasema na yeye Ibrahim imefika hatua hata kama alikuwa na uwezo wa kuzalisha watoto, nguvu zimeisha, hana tena namna ya kuweza kuzaa.
The Bible says, and Abraham, it has reached a moment, even he had the ability to produce children. The power was out. He now have the power, the way to produce.
Hapo ndipo Mungu alipotokea.
That is where God was seen.
Nataka nikwambie, njia za kutoka mautini zina Bwana.
I want to tell you, the ways from death, they are with God.
Kwa maana Ibrahimu ambaye viuno vyake vilikuwa vimechoka kupata uwezo wa kuzaa, na Sara ambaye tumbo lake lilikuwa na utasa, na tena sasa amefika umri ambao hata kama angelikuwa anazaa, umefika umri ambao hawezi kuzaa.
Because Abraham, that his loins were tired, he got the ability to bear children. And Sarah as well, that she was barren. Now she has reached an age, even she could bear children, that she cannot bear more children.
Hiyo inaitwa ni mauti.
That is called death.
Ilikuwa ni mauti ya tumbo, ilikuwa ni mauti ya viuno.
It is the death of the womb, the death of the loins.
Lakini Mungu kutokea kwenye mauti, Mungu kutokea kwenye giza, aliita nuru, nuru ikatokea, ikatokea gizani, uzima ukatokea mahali pa mauti, watoto wakatokea mahali ambapo haingewezekana.
But God appears in death. God appears in darkness. And he called light. And it appeared. And it came from darkness. And life came where there was death. Children came where there was barrenness.
Ijulikane ni Mungu ndiye atendaye.
To be known, it's God that it did.
Wokovu sio kwa nguvu ya mwanadamu, wokovu sio kwa elimu ya mwanadamu, wokovu sio kwa vitu tulivyorithi, ni kwa neema, ambapo hapo tunalingana.
But not by power of man, not by education of men, not by what you have inherited. It's by the grace that there,
Wewe Sara usiyeweza kuzaa kwa asili, na mimi Ibrahim mwenye uwezo wa kuzaa kwa asili, mbele ya neema tunalingana.
you Sarah, that you cannot bear children now, and you Abraham, that have the ability to bear children by nature, before grace, we are all equal.
Hivi umeelewa ninachosema? Mbele ya neema tunalingana ili tupokee tulichoahidiwa.
Before grace, we are all equal. We can receive what was promised, all of us.
Wote ni lazima tufe kwa mambo yetu, tuitegemee neema.
We must die on our things. We depend on the grace.
Kila wakati unapomwangalia Mungu, ukaangalia uwezo wako, ukaangalia mme wako, ukaangalia mke wako, ukaangalia watoto, ukaangalia mwajiri, Mungu anazuia mkono wake.
When you look upon God, you look upon your power, look upon your husband, look on your wife, look on your children, and look your employee. God restrained his hand.
Lakini pale anapojua ametegemewa yeye tu na kwamba ni yeye tu, lazima kutoe kwenye masumbufu yako, lazima kutoe kwenye shida yako.
But when he knows that he's been depended and he's only him, he must take you from your trouble. He must take you from trouble.
Shout hallelujah! Shout hallelujah! Sijui kama mnaelewa kwa sababu niishie hapo.
Let me end there.
Niishie hapo. Come on Tuesday.
Njoo Jumanne
We continue with the strong teachings.
tutaendelea na mafundisho ya ndani.
These revelations will always make you
Yaani mafunuo makubwa yatakufanya wewe
do great exploits to God's glory.
ufanye matendo makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mtafsiri wangu asome tu Zaburi ya 102 mstari wa 13, mstari wa 16, mstari wa 17, 19 mpaka 20. Tunavyomaliza tu sasa. Oh, hallelujah. I'm excited.
Zaburi.
This teaching is very good.
Nayapenda sana haya mahubiri, ni mazuri sana.
Please read.
Zaburi ya 102 na mstari wa 13. Biblia inasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. 16. Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake. 17. Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyedharau maombi yao. 18. Kizazi kitakachokuja kitaandikwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ametazama toka patakatifu pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi. That is 19.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hebu rudia mstari wa 19 mpaka wa 20.
19. Biblia inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi. Mstari wa 20, ili akasikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
This is the word of the Lord to you this morning.
Hili neno la Bwana kwako asubuhi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana amesikia maombi yako.
The Lord has heard your prayers.
Unajua usiwe unadharau maombi yako.
Don't despise your prayers.
Wewe omba tu, hata kama huoni majibu.
You keep on praying. Even if you don't see the answers, your prayers have answers.
Maombi yako yana majibu. Bwana amesikia, naye ametazama nchini, akaona ni Dodoma, akaona ni wewe, akaona ni mtaa fulani.
The Lord has heard, and he has looked upon the earth, and he saw it's Dodoma, and he saw it is you, and he said it's C Street.
Yeye anakuja na mkono wake usiozuiwa ili akuokoe.
He comes with his stubborn hand so as he can save you.
Inawezekana umeandikiwa kufa, labda ni daktari amesema miezi 3 haitapita, labda ni wachawi wamepanga jambo ya kwamba wewe ufe, au ndoa yako ife, au ajira yako ife, au watoto wako waharibikiwe.
Maybe it's to die. Maybe it's a doctor. He said 3 months won't pass. Maybe it's the witches. They have planned something that you die. Or maybe your marriage to die. Or your employment to die. Or your children to be destroyed.
Lakini nalo neno la Bwana kwako ya kwamba Bwana ametazama, naye anasema atakutoa huko, kwa sababu toka mwanzo ulishatolewa, ulivyosamehewa dhambi zako, ulivyoondolewa laana juu yako.
I have the word of God to you. The Lord has looked upon, and he is saying he's going to take you out. Because from the beginning, you are being transferred. When you are forgiven your sin, when your curse was removed upon you, it will make people today, it cannot dwell.
Kwa hiyo wanachofanya watu leo hakiwezi kukaa, hakiwezi kuwa na mashiko.
It cannot have any power.
It will never hold water.
Haitashikilia maji.
Therefore, the Lord is delivering you from death, from the plans of the enemy, from the plans of those who hate you.
Na hivyo hivyo Bwana anakukomboa kwenye mauti, kwenye mipango ya adui, kwenye wale wanaokuchukia.
Ukaamini, Bwana anakuweka huru, Bwana anakufungua, Bwana anakuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Just believe. The Lord is setting you free. The Lord is delivering you. The Lord is setting you free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana amesikia maombi yako, Bwana amesikia, naye anataka atende.
The Lord has heard your prayers. The Lord has heard. And he wants to do.
Amini tu
Just believe.
na utauona wema wake.
You shall see his goodness.
Na Zaburi ya 79,
Okay.
mnisamehe tu, hiki kitabu huwa nakisoma sana, kwa hiyo
The whole chapter.
no, not the whole chapter. 79 mstari wa kwanza, wa 11 na wa 12.
Zaburi ya 79 mstari wa kwanza. Biblia.
11.
Yes.
11 na 12.
Aha. Zaburi ya 79 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, kuugua kwake aliyefungwa na kuingie mbele zako, kwa kadri ya uweza wa mkono wako, uwahifadhi wana wa mauti. 12.
Uwalipe jirani zetu mara saba vifuani mwao laumu zao walizokulaumu, e Bwana.
Watu wanapokusudia mabaya kwako, unajua hizo zinaitwa ni laumu
When people intend bad things for you, they're just called lamentations
zilizoelekezwa kwa Mungu mwenyewe.
that are directed to God himself.
Na mtunga Zaburi anasema, basi hayo walioyakusudia yatokee kwao, lakini yasitokee kwangu.
And the psalmist says, what they have intended, let them come from them, but not from you.
Katika kitabu cha Ayubu, Biblia inasema, kwa sababu ya muda sitasoma sasa, Biblia inasema kwamba hataacha maisha yangu mikononi mwa wasionitakia mema.
In the book of Job, the Bible says that even he will not stop, he will not leave my life in the hands of those who don't want good things for me.
Hilo ni neno la Bwana kwa ajili yako.
It is the word of God to you.
Mungu hataacha maisha yako, wala biashara yako, wala huduma yako, wala ndoa yako, wala afya yako mikononi mwa hao wanaokutakia mabaya.
God will not leave your life or your business or your ministry or your marriage or your health in the hands of those wishing you bad things to you.
Lazima atakuokoa nao.
He shall deliver you from them.
Ndicho alichosema hapa, waokoe hawa wana kutoka mautini.
It's what he's saying here. Deliver them from the sons of death.
Sikia kilio chao.
Hear their cry.
Nami ninaomba sasa, nyosha mikono yako miwili juu.
And I pray now, just raise your two hands.
Baba, sikia kilio cha watu hawa.
Oh, Father, hear their cry.
Inawezekana yuko anayelia kwa ajili ya familia, yuko anayelia kwa ajili ya ajira yake, yuko anayelia kwa ajili ya biashara yake, yuko anayelia kwa ajili ya watoto, yuko anayelia ili apate ndoa nzuri, yuko anayelia ili ndoa yake isiharibike.
Maybe the one who is crying here because of her family. Oh, somebody is crying because of his employment. Another one is crying because of his business. Another one is crying because of children. Another one is crying so as to get a good marriage. Another one is crying to have a good marriage.
Baba, sikia kulia kwa watu hawa, maana tunakuja kwako.
Oh, Father, hear the crying of these people. We are coming to you.
Kwa nini Bwana?
Why, God?
Kwa sababu njia za kutoka mautini zina wewe, na wewe ndio unayeitwa wokovu wetu.
Because the ways to come from the dead are with you, Lord. You are the one who is because our salvation.
Tuokoe kutoka kwenye magonjwa, tuokoe kutoka kwenye hatari, tuokoe kutoka kwenye umaskini, tuokoe kutoka kwenye laana za wabaya.
Save us from disease. Save us from danger. Save us from poverty. Save us from curse.
Wako watu wabaya wenye nguvu za giza, wametamka mabaya, wamepanga mabaya juu yetu.
There are bad people with the power of darkness. They have declared evil. They have planned evil against me.
Baba tuokoe, Baba tuokoe.
Oh, Father, save us. Father, save us.
Muokoe mwanamke yule amepoteza mimba, inatosha.
Save the woman. She has left the pregnancy enough.
Muokoe baba yule amepoteza pesa, inatosha.
But save the father. He has lost money, it is enough.
Muokoe dada yule anashindwa kuwa na watoto, inatosha.
Father, the lady save. She cannot have children. It is enough.
Baba, sikia kilio chake.
Oh, hear their cries.
Wewe ndiye Mungu unayefanya asiye mama wa wengi akawa mama wa wengi, unayefanya mwanamke tasa awe mama wa wengi.
You are the God. The one having the mother of many to become the mother of many. You make a barren woman to be fruitful.
Baba, na hauna upendeleo.
Father, you do not respect men.
Natamka juu ya mama huyu kwamba tumbo lake lihuishwe, azae, azae, azae.
I declare upon this mama that her month to be opened. Oh, to be bear children, to bear children, to bear children.
Natamka hiyo roho inayoiba fedha kwenye maisha ya mtu huyu.
I declare that spirit taking away your money upon their lives.
Anafanya kazi sana, lakini haoni fedha yake.
He has worked so much. You don't see the profit.
Ikamwachie na achia moto Roho Mtakatifu, moto wa neno hili ukaiendee hiyo roho kuharibu yanayokuwa yanasababisha asipate fedha, kuharibu yanayosababisha asiwe na kibali.
To live away from him. I release the fire. Holy Spirit, the spirit of this word, to come the spirit and destroy what was causing not to get money, or to destroy what was causing not to have favor.
Ninatamka leo hiyo shida kwenye mwili wake ikome, hiyo shida kwenye moyo wake ikome, katika jina la Yesu.
I declare now that trouble in your body to cease, that trouble in your heart to cease, in the name of Jesus.
Kwa nini Mungu huyu mtu anawaza kufa wakati wote?
Why, God? And he's thinking of killing himself,
Huyu mtu anawaza kuachika wakati wote?
thinking to just be divorced all the time.
Kwa nini anawaza kushindwa kila wakati?
Why is thinking to fail all the time?
Ninang'oa pando la shetani maishani mwake, kwa maana wewe ulikusudia aishi, wewe ulikusudia afanikiwe, wewe ulikusudia uone wema wako katika nchi ya walio hai.
I uproot all the evil roots because they've intended them to live, them to prosper. You intended for them to prosper. They are going to live hard.
Kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sasa wana wa Mungu, naachia nuru ya Bwana, naachia kurunzi ya Roho wa Bwana ipite kuchunguza kila palipo na shida maishani mwako, pakutane na nguvu ya Mungu.
I release the light of God. I release the light of God to part and search where there is trouble in your life. Live the power of God.
Maishani mwako pakutane na nguvu ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
They meet the love of God. In the name of Jesus. Oh, in the name of Jesus.
Uweza wa Bwana uwe juu yako, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu.
The good of God to be upon you.
Nawe shetani na kuhukumu kwa neno nililolitamka leo.
I judge the devil. What I've declared today.
Huna mamlaka ya mauti ya ndoa yake, huna mamlaka ya mauti ya maisha yake.
No authority to kill in the marriage. No death of their life.
Huyu amenunuliwa, damu ya Yesu iko juu yake.
The blood of Jesus is upon them.
Mtu huyu ametakaswa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu wa Nazareti.
He is sanctified because of Jesus of Nazareth.
Shetani, huna mamlaka juu ya mtu huyu.
Devil, you have no power upon them.
Shetani, huna mamlaka juu ya mtoto wake.
You have no power upon them.
Huna mamlaka kuharibu mimba zake.
You have no power to destroy their marriages, power to destroy the economy.
Huna mamlaka kuharibu uchumi wake. Ninakuamuru, achia, achia maisha yake, achia ajira yake.
I declare to go out. Oh, live their life. Oh, leave their employment.
Huko ulikoificha na amuru irudi.
Where have been hiding to be seen.
Achia ndoa yake, huko ulikoificha na amuru irudi.
Leave their marriage. Where you have hiding for them to come back.
Achia mali yake, huko ulikoificha na amuru irudi, katika jina la Yesu.
Leave their wealth. Where you have hidden to come. In the name of Jesus.
Wapendwa, leo nitaanza na yule mwanamke.
Today, I'll start with that woman.
Umekuwa unapoteza mimba, kila ukitunga mimba, mimba inatoka.
You have been having miscarriages. Every time you conceive, you just have a miscarriage.
Jana nikiwa ninaomba, Bwana alinipa kujua habari ya mwanamke mmoja.
Now I was just praying. The Lord gave me to know about this one woman.
Kwa sababu sikujua jina lake, nataka tu huyo ambaye amekuwa ana miscarriage, njoo hapa, njoo hapa.
I did not know her name. I want that one. They have been miscarried. Just come forward. Come forward.
Wewe ndio ufunguo nguvu ya Mungu kuwaendea wengine. Hebu wewe njoo tu, wewe njoo tu.
The key for you to reach others. Just now. Just come.
Uweza wa Bwana upo na neema ya Bwana itakuja juu ya watu.
The power of God is here. And His grace will come upon you.
Wewe mwenyewe utawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You shall be set free in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nyosha tu mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your hands. Just raise your two hands.
Rikatoriarabakosinda remende ribekama ilabo rekotariarabakosinda yekonta rababosika. Nikaona katika ulimwengu wa roho mwanamke ambaye alikuwa amepoteza mimba mara mbili na mwingine amepoteza mimba mara tatu, lakini nikaona ya kwamba kumbe kulikuwa na shimo ambako huko nafsi za watoto hao huwa zinaibwa na kupelekwa.
I saw in the spirit realm a woman. She has miscarried twice. And I miscarried thrice. But I saw there was a hole that the soul of these children, they are being taken from them.
Bwana leo anakukomboa, na atakapokukomboa, kila ambacho Bwana ameniambia ni kwamba hata mpande wa miradi hakutakuwa na kuharibu mimba.
The Lord is delivering you. And once He delivers you, what the Lord has told me, there shall not be any miscarriage.
Utaanza kuwa na mali, maisha yako yatakuwa ya kushindwa.
You'll have wealth. Your life will be a defeating life.
Hivyo ndivyo Bwana anavyosema katika jina la Yesu.
That's what the Lord says. In the name of Jesus.
Roho ya kuharibu mimba ikuachie katika jina la Yesu. Roho ya kuharibu mimba ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya kuharibu mimba ikuachie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Funguka ukawekwe huru. Mkono wa Bwana uwe juu yako.
The hand of God to be with you.
Hebu njoo, njoo.
Bring her here.
Remeko shakanda na ramayinde remesikanta na ramakuli rabosika ramako shakanda na ramayinda.
Sikatabozi makaria. Inamayanto Ikarabobo sekerebo.
Ninang'oa pando la kichawi, ninang'oa pando la kichawi, ninaharibu utendaji wa giza, ukawekwa huru.
Seketekebosa. Sherebozi arabakuria. Kerebosata rabosika.
Mkono wa Bwana uwe juu yako kwa ajili ya wema wake maishani mwako siku zote, katika jina la Yesu.
Ikarabasana. Shetekerebosa. Shikatakabase. Yeketekebosa. In the name of Jesus.
Endapo una changamoto yoyote, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa.
If you have any challenge, just come forward. Just come forward.
Neema ya Bwana iko na shida yako haitadumu tena.
The grace of God, it will not sustain anymore.
Kila giza lazima itakutana na nuru ya Bwana.
Every darkness, it must be taken away.
Mkono wa Bwana utakuweka huru na mateso hayatakuweko tena katika maisha yako.
The hand of God is going to set you. Affliction will not be there anymore upon your life.
Remeko shakanda na ramainda rabose keterebekusinda rika na ramayanda rababosa yekondi raboshaka remo babosa rekoti rabokasinda yakanda na ramakunda rabakama irabo rababosa kanda na ramayende rimakosha kanda na ramayende rikatoria bakosinda yekotaria rabakosinda yamando na ramakosinda rebeka maikapoka tarababo. Nyosha mikono yako miwili juu kwa jina la Yesu. I arrest this demon tormenting your life. Ukawe huru, ukauone wema wa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ufunguke, ukauone wema wa Mungu.
Jesus name. Jesus.
Funguka, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kaza Kiriribosi. Yerebosa.
Natamka uumbaji mpya wa mifupa, uumbaji mpya wa uti wa mgongo.
Yeketekebosa. Sheketebosa. Yerebosi. Yeteke. Yerebosi.
Natamka uumbaji mpya wa kila kiungo, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu.
Jina narabosi yaraba. Yenterebosaika. Yeketekebosa. Jina rabosi yana.
Na kuamini Mungu utendaye miujiza, uumbaye viungo vyetu.
Yantorobosika. Yina mayanto. Yerebosi yarabosa.
Natamka uumbaji katika mwili wa mwanamke huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ukawe mzima katika jina la Yesu wa Nazareti.
Yerebosekerebo. Yakana mama seke. Raposetekebo. Shakata maseya. Yerebosi yaramakuria. Yakarabobosika. Yenderebosa antarabosa. Irarabosa. Sheketebosa. Yanoriabosa karama mama seteria.
Yes, in Jesus' mighty name.
Ori mama.
That is the power of God.
Seketebosa.
That is the power of God. In Jesus' name, you are set free.
Rebosakana. Sheketebosa.
That is the power of God.
Yerebosi yanama.
In the name of Jesus.
Ikanamaya. Repo sakanamana.
That is the power of God.
Inarabo sekeriama.
In the name of Jesus.
Yantorobo sete.
That is the power of God.
Aindoria baba sereria bosha.
In Jesus' mighty name.
Zinama yantorobo sika.
Yakori bakosina.
Ikanabo zekete mosha.
Yentere bekosika.
Relebo ziakanamayanta.
Yakanda na ramainda.
Ikarabo sekeriaba.
Uwe mwisho leo wa maonezi ya Ibilisi.
Yeketebosa. Zinama yantorobosa.
Funguka.
Rebebo sekariba.
Uwe mwisho leo wa maonezi ya Ibilisi.
Yerebo ziaka. Yantorobo sheneriama.
Funguka.
Ikana mama seke.
Iwe mwisho leo wa maonezi ya Ibilisi maishani mwako.
Yantorobosika. Yerebosi yanamakeya.
Funguka ukauone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
Oh rebosaka. Sherebosi akatemo. Yantorobo sekeria mayana.
Rikatoria bakosinda.
Inarababa sekerebosa.
Renderebekosha kanaramayanda.
Yenterebosi niribosa.
Remenderebekamailabo.
Ikana mama seke.
Yababosa.
Yetekebosa. Shinabo yanarabosa. Ekerebosaka. Ikanamositaria. Zikatoria bosana. Ikatabasekerebosa. Inamakuria yene. Eketebosa. Shekete. Rikotoposekeria bayanta. Inaramomoseterebosaikariama. Inamoseterebosa. Jererebosa. Yekerebosikarabayantoriamasaira. Inarababasekeriama. Yantorobosikarabayantoriama. Jererebosa. Yakanamaseteremo. Inamayandorobosereriabasaira. Aikoriamosa karabamayandariamamasa. Yeketekebozeketerebosia. Yandorobosikarababayaneriamamashana. Rabobosekerebosikariamayenta. Yandorebozianamakeya. Yatorebobosereria. Yandoriamamasaka. Ikarababasikarama. Yandoroboseteriabashana. Ekerebosakarima. Yandoriamayantarabaseka. Rabobosika mamayantorobosa. Inarababayantoriamasika. Yetekerebo shanariama, zinamayanto robo sainariama, eketebozi anamakuria, yenteria mama shando robo sakaramayana, zirirebozi akatana masanariama, yanto robo sikarababa yenderia mayanta, jerereboza katamayana, ikarabosi kana mamayanterebosaka, rabobosi narabashana, ikana mamayanto robosika, sinarababa yanderia mamasaka, rabobosika rababayante, yanta rababoseteria basaina. Ikana mama seteria mashana zikatarabosa yenteria mayantoriama yererebozi rabasanya akorobosika na mayana rikada baba zeketebosa yantoria mashana rababasika ribaba baba yantoriama yererebozi akatabakuria ikada baba sekeriama yantoroboseteria bashana rabobosika rabayana ikana mayantorobosaika yererebosiribojiana yantara baba sekenama yantorobo saikaniama yentere momosanaria makuria rabo sikarama ikana mama seterebo saika inarama mama sinaria mayana zikatarabobo sotoria bashana rabobo sikana mama yantorobo saka inaria baba baba sikarama yendere momo sikaria mayenta zikatarabo sikariama yantorobo shana rabasaika yanderia baba sikana mama yana rabobo sekerema ikana mama yantorobo sika jitakanama yenteria masana robobo sikana mama yana ikatakabozi Reboboseteriama, Yantorobosakara, Inamayantorobosi, Shinamayantoroboyama, Zetekeria Babasaira, Rabomoyandoria Basaika, Ikarababasikaraba, Yantoroboshanaria Mamasika, Yandoria Bababasita, Zinamayanto Ikaraboshanarabasaika, Rabayanterebosaira, Ikarabamayantorobosika, Zikatarabosa, Yantoria Mamashana, Inarabababayanoria, Yekerebosakarabayana, Ribayanto Robosaira, Jerereketeriamayanto, Ikarababasikanama, Rabobobosataria Bashena. Aiziana makoria mayantoria mamasaika, Yerebosia katarabakeria bashano, Ramayantoria mamasika, Ekerebobo sarabosa, Yandoria mayanta rabasaira, Ikarabababasiteria, Yantoroboshana rabasaika, Ikarababayane, Zikatekebosa, Yandorobobosina, Yandorobosakarama, Ikariamayantorobosika, Zinaramayantorobosaira, Ikatekebozia, Yandorobosaikariama, Yandoroboboshanarama, Inaramamasiti.
Simama kwa miguu yako miwili.
Just arise on your feet
Nyosha mikono yako miwili juu.
and raise your two hands.
Njia za kutoka mautini zina Bwana.
The ways to come from death.
Mungu ndiye anatutoa kwenye utasa.
It's God take us from the barrenness.
Mungu ndiye anayetupa uzazi hata wa uchumi.
Give us bearing of an economy.
Mungu ndiye anayetupa kibali kazini.
Give favor at work.
Neema yake na nguvu yake inatosha.
The grace and His power is sufficient.
Ninatamka kwa jina la Yesu, wewe ulioko ofisini upate kibali kwa wakuu wako, malengo yako yatimie, maana roho aliyekuwa ndani ya Daniel yuko ndani mwako.
I declare in the name of Jesus, you in the office, find favor before your boss. That's been upon Daniel. It is upon you.
Na wewe ambaye umepitishwa kwenye moto kwa sababu ya uaminifu wako kwa Mungu, Bwana akupe thawabu, ukapande ngazi kama alizopanda Shadrach, Meshach na Abednego kwa jina la Yesu.
And for you, you're going through fire because of your faithfulness to God. The Lord give you a reward. And to go another step, like the one Shadrach went to, Meshach and Abednego. In the name of Jesus, I bless your business.
Na ibariki biashara yako ipande ngazi, na bariki maisha yako yapande ngazi, na bariki ndoa yako ipande ngazi, na bariki maisha yako yapande ngazi, na bariki huduma yako ipande ngazi.
Oh, to go another step. I bless your life to go another step. I bless your work to go another level. I bless your life to go to another level. I bless your ministry to go to another level.
Ni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hayo waliokusudia wabaya wako na yabatilisha kwa jina la Yesu.
What have been intended by your heart to be taken away in the name of Jesus.
Silaha walioiandaa kinyume na wewe, natamka kwamba haitafanikiwa.
That been prepared against you, it shall not prosper.
Imeharibiwa, imeharibiwa, imeharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
It is destroyed. It is destroyed. It is destroyed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haitafanya kazi maishani mwako katika jina la Yesu wa Nazareti.
It shall not work in your life. In the name of Jesus of Nazareth.
Pamoja na kuwaombea watu,
Together with praying for people.
bado yuko mtu pengine tumeshamwombea lakini hajapokea.
Maybe I've prayed for you.
Wewe ni mwanamke, una shida ya uvimbe na umetaka msaada huo muda mrefu, imekuwa ngumu kwako.
You are a woman. You have a tumor. You have wanted something to do with that for a long time. It has been hard for you.
Nasikia tu Bwana anasema nikuombee.
I hear the Lord is saying, just come and we lay hands upon you.
Wewe njoo tuweke mkono juu yako. Yeye ametutuma kuponya.
He has sent us to heal.
Nataka nitamke uponyaji juu yako.
I want to speak healing upon you.
Bwana anauondosha uvimbe leo.
God is taking away the tumor now.
Bwana anaondoa uvimbe leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
He's taking away the tumor now. Through the power of Jesus' name, that you sent me to heal.
Bwana ulinituma kuponya. Ninang'oa uvimbe huu katika mwili wa binti huyu katika jina la Yesu.
I uproot the tumor in the body of this lady in the name of Jesus.
Shetani wewe ni mwongo. Shetani wewe ni mwongo. Natamka uzima katika mwili wa binti huyu katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
I declare life in her body in the name of Jesus of Nazareth, the Son of the living God.
Uvimbe achia mwili huu.
Every tumor leave the body.
Uvimbe achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leave this body by the authority of the name of Jesus.
Yeyuka, yeyuka, achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Melt and leave this body by the authority of Jesus.
Achia mwili huu na kuamuru achie mwili huu.
Leave this body. Leave this body.
Uvimbe toka.
Every tumor, leave this body.
Wewe unasikia sauti hii, ninakuamuru achia mwili huu.
You hear this voice. I say, leave this body.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, huna mamlaka juu yake.
You're a servant of God. You have no power upon him.
Natamka achia mwili wake katika jina la Yesu.
I declare, leave our body in the name of Jesus.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Rando ya bara basaka. Wapendwa, tumshukuru Mungu. Paza sauti yako sasa wakati umenyosha mikono yako miwili juu. Mauti imebatilishwa.
Imetangaza ushindi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Fungua kinywa chako kwa sababu tayari umepokea. Mahali palipo na mauti kuna uzima. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu. Rakantariabashika, randoriabashika. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Randoriabashika. Tumeokolewa kutoka kwenye mauti kwa sababu njia za kutoka mautini zina Mungu wetu.